Tulizo la nafsi yangu, ananipenda mimi.
Vipi, mbona umesimama? Au umechoka?
Hamna. Hamna kitu. Unaweza kwenda. Vipi ndugu yangu? Mbona muda mrefu unanifuatilia kama vile unamfuatilia adui yako? Kwani mimi na wewe tuna uadui?
Unajua bwana, toka ulivyotoka nyumbani kwangu pale taarifa zako mimi sina. Kwa hiyo nilivyokuona ikabidi nikufuatilie ili nijue kama usalama upo au vipi.
Taarifa zangu hazina umuhimu sana kwako. Ila siku ambayo umenifukuza nilikuwa sina pa kwenda wala sikuwa na pa kuishi. Siku ya pili yule msichana nikakutana naye akanisaidia. Kuna sehemu amepanga, ndipo ambapo mimi naishi naye. Kwa hiyo karibu sana, muda wowote, saa yoyote unaweza kuja nyumbani kwangu, na yule ndio mpenzi wangu ambaye naishi naye sasa.
Mwanzo ulivyosema wewe ni rafiki yako tu, mimi nilijua ndio hivyo utumia haya mambo. Kumbe na wewe una mpenzi sasa hivi. Basi haina shida ndugu yangu, mimi nitakuja kukutembelea nyumbani kwako.
Sawa.
Snake, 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 snake.
Babla, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba hili swala lazima nilifuatilie kwa kina, kwamba hili swala ni lazima nilihangaikie, na nimejaribu kufanya uchunguzi wangu, nimemtafuta mpaka mganga wa kienyeji. Kuna baba mmoja amenisaidia katika hili swala, ni mtaalamu, lakini jambo ambalo amelizungumza yule baba limenishtua sana. Anachokisema yeye kwamba hiyo sababu inayosababisha mpaka hao watu kupotea, basi kuna kiumbe ambaye yupo katika huu mtaa, na sio mmoja, ni viumbe wengi. Wao ndio wanaosababisha kupotea kwa hao wanadamu. Hii imenishtua sana mimi.
Viumbe gani?
Kwa macho ya kawaida mimi na wewe hatuwezi kuviona hivyo viumbe, lakini cha ajabu vipo katika mitaa hii hii, vinatembea tu. Yaani unapishana navyo kama wewe tunavyopishana na mtu wa kawaida. Yaani vikiona hapa na hapa ni sawa, wanapita na wewe.
Sasa mkuu, unajua umenitisha. Hao ni viumbe wa namna gani au aina gani ambao wanatembea na kufanya hayo matukio?
Ni nyoka.
Nyoka?
Ndio. Na tena hao nyoka sio nyoka wa kawaida.
Nimezungumza hayo kwa sababu hawezi kuniambia ni nyoka. Nyoka hawezi kumdhuru mtu kama hajamfanyia shida yoyote. Lakini mpaka nyoka anadhuru watu, jua hicho sio kiumbe cha kawaida. Tuko sawa? Katika hili kuna haja ya kulikalia macho. Hili swala sio dogo. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu. Sasa mkuu, kama nyoka anaweza kumeza mtu, sisi tunaweza kukabiliana nao vipi?
Kukabiliana nayo tunaweza, tena kwa ukubwa sana, kwa sababu wale ni nyoka na sisi ni binadamu. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anajivunia, kwanza ni kutuumba sisi binadamu. Kwanza ametupa akili, ametupa maarifa na hata nguvu pia. Kwa hiyo hao nyoka tuna uwezo wa kukabiliana nao kwa ukubwa. Sijui unanielewa?
Mkuu, umesema hawa ni nyoka wa kishirikina. Ina maana mapambano yetu sisi sasa si ya hivi tunavyotumia nguvu. Tunatakiwa tutumie ushirikina. Sisi ushirikina hatuna, tunatumiaje au tunawawezaje kuwakabilia?
Kama tumeweza kugundua hili, basi ujue tuna uwezo wa kukabiliana nao kwa njia yoyote ile. Sijui unanielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Nimemtafuta Wanda sehemu zote lakini sijamuona. Ameenda wapi?
Sijui alipoenda.
Hujui alipoenda hali ya kuwa unaishi naye dada yako? Au ameenda kwa mwanaume alafu unanificha, sio?
Hapana, ila hayupo katika makazi yetu.
Itakuwa ameenda wapi? Ameenda kwa mwanaume alafu wewe unamfichia dada yako. Nyinyi wanawake mnapenda sana kufichiana siri, si ndio?
Nina uhakika hajaenda kwa mwanaume mwingine zaidi yako.
Mwanaume mwingine zaidi yangu? Nina muda mrefu sana sipo katika makazi ya nyoka, alafu unasema hana mwanaume mwingine zaidi yangu. Ameenda wapi?
Alitoka hapa alisema anakuja kwako.
Una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika.
Akija mwambie nilikuja kumpa taarifa, lakini kwa kuwa sikumkuta, basi mwambie asante sana, ila akikutana na mimi anipe majibu ambayo yanaeleweka. Alienda wapi na alienda kufanya nini?
Mbwela, kakaangu Mayuki haujanionea huko kwenye makazi ya binadamu.
Sijamuona Mayuki.
Oa, nilikuwa nasikia sikia tu mwanangu kwa yule demu Kachumbali anamsupport sana mchizi. Alafu nikawa siamini. Kwa mwanangu kutoka kwenye mazingira yangu ya kusebenza vipochi kutoka kupita pita mwanangu si ndio kakutana na mshikaji yule. Kabidi nimfuate nyuma nyuma, fuata nyuma nyuma, fuata nyuma nyuma mpaka sehemu kashangaa kama ghafla amenipotea hivi. Nakuja kugeuka hivi ipo nyuma. Hi? Vipi mshikaji? Mshikaji sasa mwenyewe ndo ananifungukia wa kweli. Mchizi mwenyewe kathibitisha kama Kachumbali sasa hivi ndo kila kitu, yani ndo mama la mama.
Mwanangu, hizo taarifa mwenyewe nilikuwa nazisikia, lakini nilikuwa sina uhakika. Nilikuwa sina uhakika kwa sababu gani? Unajua Kachumbali anaishi na baba yake. Alafu baba yake ni mkali kinoma noma yani. Sasa siamini kama kweli mshikaji anaweza akaenda kuishi katika nyumba ya kina Kachumbali. Yaani Kachumbali sidhani kama anaweza akamsupport mshikaji akaishi katika nyumba yao wakati babake yupo.
Wewe naye ni Ibra rafiki yangu wewe. Yule demu sio kama anasema na ama nyumbani kwao anaenda kuishi na mchizi. Yaani yule Kachumbali kapanga chumba afu kamwacha mshikaji pale anaishi. Yeye anakaa kwao. Kwa hiyo akiwa na shida na mshikaji anatoka kwao anaenda kwa mchizi pale.
Kwa hiyo ina maana Kachumbali imefikia hatua mpaka anakwenda kupanga chumba kumsupport mshikaji. Ina maana anamzingatia kila kitu. Jamaa ana jitu lake kama hivyo, alafu demu anasikiliza kwa mzee wake.
Si unajua mwanangu mapenzi si ati kichwa kidogo. Ndio maana mpaka leo namuona clown kabadilika kawa dada yani kawa piskali.
Ukikutana naye hivi hivi lazima uchanganyikiwe, unajua mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Kipemba sio wa Kipemba, mtoto kutoka Dubai. Una data.
Ama kweli mapenzi kidonda, kila mtu ana chake. Lakini mzee, unajua mimi bado sijachoka mwanangu. Nishafukuzia sana, nilikwenda kwa clown pale kufukuzia na anipatie mrejesho kuhusiana na ule manzi. Nimekosa majibu. Kila nikienda mwanangu demu namkosa, yuko busy kinoma noma. Sasa sijui ndo nafanya fanyaje hapo. Na wewe unafahamu kabisa kwamba mimi namkubali sana rafiki yake yule mwanangu.
Kuhusu Cloud na yule demu ambaye anaitwa Wanda yule ambaye anaishi naye. Hilo jambo dogo mwanangu. Sema sasa hivi Clown hawezi kunielewa nikisogea pale magetoni kwake kumwambia bwana wewe unamtaka yule demu, hawezi kunielewa. Kwa hiyo cha kufanya hapa mwanangu, wewe sikilizia kwanza mchongo wangu mimi na Clown ukae sawa, tumalizane, yani hamna bifu hamna nini. Tutakuja kushughulikia swala lako.
Oh, mimi nishachoka mwanangu. Unajua usikule hizi hizi kama hivi mwanangu, bado utampata nitampata. Nampata pataje wakati kila siku tuko maskani kama hivi. Wewe kama vipi tunamtimbia clown mageto kwake pale. Tunaongea naye fresh kinaeleweka, lakini sio kusema tunakaa tu hivi afu kieleweke. Hakiwezi kueleweka kiasi hicho mwanangu.
Haina noma, cha kufanya hapo mwanangu, wewe kuwa mvumilivu tu, mvumilivu ula mbivu. Acha mapepe, utatoboa tu.
Mayuki naye amekimbia, amekwenda kwenye makazi ya binadamu, na Mbwela naye hatupati mrejesho wowote ule mpaka sasa. Ina maana naye ameridhika na kile alichotuambia. Kama mnavyojua, binadamu na nyoka ni watu ambao hawawezi kupatana milele. Ndio maana sisi hatukai karibu na wanadamu, na sisi hatutakiwi kuwa na huruma nao. Mashaka yangu, Mbwela pamoja na Mayuki watauawa, lakini wakishindwa kuuawa, basi watawaleta wanadamu kwenye himaya yetu ya nyoka. Sasa basi, nawatuma nyinyi wawili mwende mkawafate, muwarudishe huku kwenye himaya ya nyoka, na mkirudi, ili tuweze kumchagua nyoka mwingine afate masharti na halisi hicho kiti cha ufalme wa nyoka. Kiti hakiwezi kukaa chenyewe. Kadri kiti kitavyokuwa kinakaa chenyewe bila mfalme wa nyoka, basi madhara yatatokea kwetu.
Kiongozi, ikiwa wakaleta ubishi?
Kama wataleta ubishi, nadhani nyinyi mnajua cha kufanya, mnajua sheria na tamaduni za ufalme wa nyoka. Nguvu mnazo na nawaamini sana. Nendeni kwa wanadamu mkawafuate, ila kuweni makini sana na wanadamu, sio watu wazuri kwetu.
Halo mkuu, habari za huko? Pole na majukumu. Huku kwema kabisa. Sasa nina shida na wakati mgumu. Toka unipe taarifa kuwa huku kuna viumbe nyoka wanameza watu. Nimeshindwa kutambua ninawafahamu vipi na ninawadhibiti vipi. Basi sawa, hakuna shida. Nitaendelea kufanya kazi kwa uangalifu zaidi.
Oh, dada Babra upo?
Nipo, naona tuna bahati ya kukutana mimi na wewe.
Ni kweli tuna bahati, ila naona kama ulikuwa unabebika, ulikuwa unaongea na mpenzi, ni maana toka muda nilikuwa nakuibia ibia tu, naona unabebika kweli. Mapenzi si ya dada Babra, tikisa kichwa kidogo.
Ni kweli nilikuwa naongea na shemeji yako, yuko mkoa kidogo, kuna jambo tulikuwa tunajadili.
Ah, ila kumbuka fimbo ya mbali haimuui Musa. Usipende mtu awe mbali mbali, si unajua mapenzi. Sasa mimi naenda hapo mbele, kuna mzee mmoja kanambia, Ngadu niletee begi liloishaisha, ndio nimelipata. Si unajua dalali tena nafosi mazingira maokoto.
Uishiwi visa, sawa? Ngadu, hivi unatambua kuhusu hili jambo la watu kupotea?
Nasikia sikia tu, ila nasikia kuna nyoka mtu, ila siamini hizo taarifa. Anaingia rafiki yangu dalali mwenzangu anaitwa Aga, anasema yeye ashai kutana naye mara mbili na anamfahamu sura.
Ina maana huyo nyoka mtu inawezekana ndo chanzo cha kupotea watu?
Sijajua, maana pia mimi Ngadu waga siamini vitu kama hivyo, ila huyo rafiki yangu dalali mwenzangu Aga anasema ashai kutana naye mara ya kwanza akamvua nguo, ila akamsamea, hakumzuru. Na awamu ya pili pia akakutana naye, ila pia hakumzuru. Sasa sijajua kwamba ananidanganya ama ndo anafanya mambo yaende viral kutrend.
Aisee, mbona kama siamini. Natamani kukutana na huyo rafiki yako anisimulie.
Sema nini? Huyo rafiki yangu muongo muongo. Kuna siku eti kadanganya eti nipo Chanika Marekani, kuna Chanika Marekani. Kwa hiyo huyo tusimwamini. Mimi mwenyewe Ngadu, nyoka nyoka hizo na umri wangu wote mimi naonaga tu kwenye movie. Sio, umenielewa? Tena kwenye movie zenyewe za Kihindi, mtu kapigwa ngumi karukia maji matitu, kapigwa ngumi kaangukia Manzese. Kwa hiyo tusimwamini. Kama Wahindi walivyokuwa waongo, na sisi tusimwamini dada baba.
Unajua katika maisha ya mwanadamu, cheza na kila kitu chake chochote, ila usicheze na hisia zake, kwa sababu hisia ni kitu kikubwa sana katika maisha ya binadamu.
Ni kweli unachokisema, hisia ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana hata wanamuziki wanapokaa kuandika nyimbo zao huwa wanatumia sana hisia ili kubawabu nyimbo bora ambazo zitapendwa na mashabiki zao. Vile vile hata wewe unapokula lazima utumie hisia ili kubawabu chakula hiki ni kizuri ama kibaya. Karibu. Cloud, mchumba, mbona umesimama huko mlangoni? Njoo basi hapa tukaa chini tuzungumze.
Umenipigia simu, umeniambia una maongezi ya kuongea na mimi ya msingi, na ndio maana nimekuja hapa. Nimekuja kusikiliza la msingi tu.
Sawa, ndio huko mlangoni. Si uje ukae chini tuzungumze.
Nimekuja na mambo haya mawili, shetani na malaika. Kwa hiyo naomba usinikaribishe huko. Wewe niambie nini ulichoniitia.
Fresh, kuna habari nataka nikupe. Kuna siku ulishai kuniambia umemkuta Mbwela na Kachumbali wamekaa design fulani hivi kama wapenzi wapenzi hivi. Hilo jambo nimegundua ni kweli. Na sasa hivi Mbwela anaishi na huyo demu Kachumbali.
Mbwela anaishi na Kachumbali? Nitazifanyia uchunguzi hizo taarifa. Kama ni za kweli, basi mimi tutakuwa sawa. Vinginevyo na hapo bifu linaendelea pale pale. Umenielewa?
Kwa hiyo mwanangu ndio umeamua kushuka kutoka 45 32 mpaka ile
Oya we, tuletea habari za 45 32. Mimi namba 0 sasa hivi. Mimi nalilia mapenzi na tetea penzi langu. Unanielewa?
baridi yashapita.
Barafu.
Kulikoni? Mbona upo hivyo?
Wanda, hali ninayopitia inaniumiza sana rafiki yangu.
Sijakuelewa. Unazungumzia kuhusu nini?
Nazungumzia kuhusu Mbwela. Nimepata taarifa zake kuwa na mahusiano na msichana mmoja anaitwa Kachumbali na wanaishi yote sasa hivi.
Vipi, unamtambua huyo mwanamke?
Hapana, namuonagaonaga tu mtaani, ila anapoishi sipafahamu. Vipi, una wazo gani?
Mimi sina wazo lolote kuhusu hilo.
Kwa nini unaendelea kunifatafata? Mayuki, sikuhitaji kwenye uwepo wa maisha yangu.
Ni ngumu sana kuzifuta hisia za mapenzi yangu juu yako. Nahitaji kurudi na wewe kwenye himaya ya nyoka.
Mimi sina shida kurudi kwenye himaya ya nyoka. Na tena kwa hiki ulichokifanya, hakika sitokubali.
Ni kitu gani kinakufanya uishi hapa ikiwa Mgaya hayupo na hautomuona tena? Haya sio maisha yako. Turudi nyumbani.
Mama, vipi? Mbona unagombana na mgeni?
Hapana mama, hamna shida. Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Mayuki. Mayuki, huyu ni mamangu mkwe, mamake na Mgaya.
Oh. Nashukuru kumfahamu. Wacha mimi niondoke. Ila zingatia sana niliyokuambia.
Snake, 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 snake.